Mchana hauishi
Mjini mzuri,
mji hautapita
na hapana giza,
machozi yatafutwa, kifo hapana pale, hawahesabu siku
na hapana giza. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika siku ya Ijumaa. Hatimaye pambano limekwisha. Ya, hatimaye pambano limekwisha.
Amina.
Amen.
Ndio umekuwa ni mwisho wa lesoni yetu ya pambano kuu, na tunapozungumzia hatimaye pambano limekwisha ni kwa mujibu wa lesoni somo la 13, ushindi wa upendo wa Mungu. Tumekuwa tukiona mateso yatakayofanyika, tumekuwa tukiona mambo yaliyotabiriwa, tumekuwa tukiona kipindi cha hukumu, tumekuwa tukiona milele zilizobakia, na hatimaye pambano linakuwa limekwisha baada ya maisha ya umilele na umilele kati ya watu wa Mungu pamoja na Mungu wao ambaye atafanya maskani pamoja nao. Katika somo hili la leo la Alhamisi tunapokwenda, somo la Ijumaa tunapokwenda kuhitimisha, kabla ya kuzungumza mengi, naomba tuombe. Asante Yesu mwema kwa kutuongoza na kutufikisha hapa. Zidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Katika siku ya leo natamani tuzungumzie zaidi fungu la kukariri. Sio natamani, natamani mimi binafsi nizungumzie. Najua wengi mna mengi ya kuzungumza katika kuhitimisha pambano kuu. Ufunuo 21:3 na 4 anasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao. Naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kifo, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mimi binafsi ningesoma tu hili fungu nikahitimisha, ila kwa sababu mtazamaji anatamani kusikia zaidi, nitawakaribisha katika kufungua mjadala huu siku ya leo. Lakini ukirejelea tu fungu linaonyesha kabisa hitimisho na maisha ya baadaye kwa watakatifu na watu walioipokea imani hii na ushuhuda wa Kristo. Dada Gwantwa, karibu useme mwisho wa pambano hili, hatimaye fikra zako kuhusu mji mtakatifu na chochote ambacho unawaza juu ya hitimisho hili. Karibu.
Asante. Mi nachoweza kusema ni kwamba hili ndo tumaini letu kuu. Hili ndo tumaini letu kuu tangu mwanzo tumelikuta, na pia hata watoto wetu tutawaambia hivyo hivyo, na ndugu zetu na majirani zetu kwamba hili ndilo tumaini letu kuu, na wanaoamini pia watakuwa katika tumaini hili pamoja nasi. Lakini sasa kuna swali hapa huwaga hata mimi mwenyewe najiuliza na natamani kama hapa tungelipitia tulijibu. Najua kuna kitu ambacho tumesoma kwenye fungu la kukariri kwamba kuna machozi, kuna mateso, kuna machungu yote ambayo tutakuwa nayo, tumetoka nayo huku na hata sasa tuko hapa tunayapitia.
Yatafutwa.
Na hatima yetu ni jinsi tutakavyopitia haya mateso yetu, tutapitaje mpaka tufike mwisho. Naona kama Ayubu alivyoweza kupita katika mateso yake mpaka akaweza kupata mahali ambapo alikuwa na amani na Mungu, kwamba aliongea naye Mungu akamjibu. Lakini hapa pia hatukupata Mungu hakuelezea sababu kwa nini hayo mambo yalimpata Ayubu. Lakini naomba tusome Waebrania 12 mstari wa 6 na wa 7. Sijui mtaweza kanisomea hapo. Waebrania 12 mstari wa 6 na wa 7. Huenda hili fungu likaweka mwanga kidogo hapo kwamba kwa nini hili pambano limekuwepo.
Waebrania 12 aya ya 6 na ya 7, neno la Mungu linasema, maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie.
Na ya 7.
Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye?
Hapa tunaona kwamba kuna kitu cha kurudi, na pia kaka hapa nakumbuka kwenye somo la juzi nadhani ulisoma ile Kutoka 34 ambayo tumeona pale tabia ya Mungu. Kwa hiyo tunaona kuna hizi tabia za Mungu na pia kuna malengo ambayo anayo kwetu sisi kwamba kupitia haya machungu ambayo tunayapitia kuna kitu tunajifunza. Unajua mbinguni tayari walikuwa wanajua, walikuwa wanamfahamu Lucifer, walimuona tangu alivyokuwa malaika pamoja nao kwamba alikuwa mchawi, lakini hata alivyoanza kubadilika waliona. Kwa hiyo yani walikuwa wanajua walivyokuwa wanasimama, walikuwa wanajua kwamba ubaya wa hichi kitu, kwamba tunasimama kwa ajili ya Mungu, yani tunasimama kwa ajili ya tunasimama against uovu wote, kwamba walikuwa wanajua wanasimama against nini. Lakini sasa sisi ilikuwa ni kitu ambacho inabidi tukipitie, yani inabidi tuelewe kwanza kwamba dhambi hii anayoileta ni kitu gani hasa, na pia tukishaijua na sisi tunajifunza jinsi ya kusimama kama malaika walivyoweza kusimama na kupambana wakapigana kwamba hichi kitu hakitakiwi kuwepo hapa, yani sio sehemu yake kabisa, kwamba sisi nasi inabidi tujifunze ili, yani ni nafasi yetu kujifunza. Hata sisi leo ni nafasi yetu kujifunza kwa yale maovu ambayo tunayapitia. Ukishaanguka hapa unajua kabisa hapa kwa kweli siku ilitakiwa iwe hivi iwe hivi, mwisho wa siku unajifunza kusimama.
Ya, asante sana Dada Gwantwa. Julius, karibu tuambie machache katika hitimisho la Pambano Kuu.
Naam mwenyekiti. Asante, nimefurahi maongezi yaliyotangulia.
Naam.
Kwa kweli kumbe ni tumaini. Isaya naye anazidi kutuambia kwamba ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ni Isaya 58 aya 8.
Amen.
Neno la Bwana linatupa matumaini kwamba yani afya itarudi, haki yako itasimama. Ni kweli sasa hivi tunaishi katika serikali zenye uonevu. Wakati fulani unaweza ukafanyiwa uonevu alafu hata sio mtu wa serikali ila mtu, alafu haki yako usiipate, lakini haki yako itatokea mara. Paulo anatuambia kwamba yale ambayo Mungu ametuandalia, jicho halijapata kuona, wala sikio kulisikia, wala hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Yaani ni mambo ya kufurahisha sana. Malaki naye akiwa anayaona anasema kwamba lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini. Kwa kweli inaonekana kutakuwa na raha sana ambazo hatuwezi tukazizungumzia, hata unavyofikiri bado sana.
Ya, asante sana Julius. Brian, karibu tuambie.
Na mwenyekiti, nashukuru. Tunapoangalia siku ya Ijumaa na tunapohitimisha somo hili la Pambano Kuu, linaisha na tumaini. Unajua tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanatafuta amani. Tunaona vikao vinakaliwa kila siku na mabaraza mengi ya kitaifa yakijaribu kujenga amani duniani, yakijaribu kuleta suluhu ya changamoto mbalimbali, lakini tunapoangalia kwamba miaka inavyozidi kuenda bado amani haipatikani. Yaani tunaishi katika dunia ambayo tukizungumzia teknolojia ya utabibu na madaktari, tuko katika teknolojia ya juu zaidi, lakini watu wengi wanazidi kufa kwa magonjwa. Tuko katika dunia ambayo watu wengi wamewekeza fedha zao katika kujaribu kutunza muda, watanunua saa ghali, lakini uhalisia pamoja na kwamba tunatunza muda, hatuna muda wa vitu vyote vya muhimu. Tuko katika dunia ambayo teknolojia imetusaidia kufanya mawasiliano kiurahisi, lakini tuko katika dunia ambayo watu wanapambana na depression kwa kiukubwa sana. Haya yote yanatuambia nini? Pamoja na yote, katika ulimwengu huu hapana tumaini ambalo mwanadamu anaweza akalipata kutokana na teknolojia au kile ambacho anakifanya yeye. Tumaini pekee linabaki katika uzima wa milele ambao tunajifunza, ndio linakuwa kama tumaini kwa Wakristo wengi.
Kwa nini somo hili linakuja kwa uzuri kwetu? Baada ya pambano kuu, pamoja na dhiki hapa duniani, kitu ambacho tunakitegemea kama Wakristo na kitu ambacho tunakitazamia ni uzima wa milele. Unajua, yani tuseme hili, tulivyoumbwa sivyo tulivyo leo. Uhalisia ni huo.
Ndio.
Yani Adamu mwenyewe anakadiriwa alikuwa mtu wa futi 12 kwenda juu. Alikuwa amejengeka kimwili. Uzuri wa Hawa huenda hamna mwanamke duniani leo anaufikia.
Hakika.
Like, yani ni vitu fulani ambavyo mimi kiuhalisia nikitafakari, nikijaribu kutafakari uzuri ambao unategemea huko mbele, kama ndugu alivyosema hapo mwanzoni, haviwezi vikafikirika. Nimejaribu tu kusoma fungu la Ufunuo 22 fungu la pili ambayo inazungumzia katika njia kuu yake upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwako mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni wa kuponya mataifa. Unajua wakati huo tutakutana na watu ambao walikuwa futi 6 hizo, wengine futi 8, wengine futi 12 kama Adamu. Alafu sasa mimi naambiwa kila mwaka nitakuwa nachuma majani katika mti huu wa uzima. So huenda nikichukua mwaka huu naongeza futi 1 kwenda juu hadi nitakapomfikia Adamu pale futi 12, afu tutakuwa sawa.
Amina.
So ni matumaini fulani ambayo ukijaribu kutafakari anatia moyo na
Amina, amina.
Yanaleta raha.
kutia shime katika maisha yetu.
Amina.
Asante sana mtazamaji. Nadhani unaweza ukaona hali ya wazungumzaji wakiwa wanajaribu kuzungumza juu ya nchi mpya na maisha mapya tutakayokuwa nayo. Haya yote yanapatikana kwa kitu kimoja tu, wajue mashahidi wawili ambao tumewazungumza, ambao ni Biblia, Agano Jipya na Agano la Kale, iliyobeba kweli ya neno la Mungu ambayo ni ushuhuda wa Kristo ambaye ndiye tumaini letu na anayeweza kutupatia sisi uzima wa milele huu ambao tunauzungumzia. Tamani kushiriki na sisi furaha hiyo katika siku ile ambayo tutaona mji mpya, tutaishi katika maisha mengine, ulimwengu mwingine, kama Brian alivyozungumza, tutabadilika hata kimaumbile. Though sina sijui, tunaambiwa huu mwili wa kufa utaondolewa, tutavikwa wa kutokufa. Sasa sijui wa kutokufa utaongezewa urefu au ndo tukichuma majani kama Brian hapa. Nadhani tutengeneze tu picha nzuri ambazo zitatufanya sisi wote tupate hamasa na shauku ya kuchuchumilia wokovu na uzima. Na huu ndio mwisho wa robo yetu hii, na tunamaliza kwa kishindo. Robo ya pambano kuu imekuwa ni ndefu, imetufunza mambo mengi, tumeona mengine mengi ambayo yalitendeka kipindi cha nyuma na ambayo kama historia ambavyo tunategemea itajirudia yatatendeka na siku za mbele, lakini haya yote yasikuwe tishio kwetu, bado tunatumaini kuu, tumaini ambaye ni Kristo peke yake, ambaye tukimfuata yeye hakika atatupatia milele hii ya uzima na maisha mengine mapya. Ni kanisa la Sakina ndilo linalotoa masomo haya ya lesoni juma hili kupitia YouTube channel yake, lakini pia tunakualika mtazamaji unaotufuatilia kwa namna ya kipekee katika Sabato ambayo tayari imeanza hivi punde na inaendelea katika siku ya kesho, Sabato ya 13, Sabato ya mwisho wa robo, Sabato ya kuhitimisha pambano kuu. Yaani sijui wewe unahisi itakuwaje? Hakika itakuwa ni Sabato yenye bashasha, itakuwa Sabato ya uimbaji, tutakuwa na chakula cha pamoja, tutakuwa na sherehe kwa aina zake tukihitimisha pambano hili kuu, ijapokuwa tuko ndani yake, lakini pia katika tu fikra za kiroho za kibinadamu tunajaribu kupicture mambo ambayo yatatokea. Lakini pia tutakuwa tukikaribisha robo nyingine ambayo itakuwa robo ya tatu ya mwaka huu mzima, na katika robo hii itakuwa tena na lesoni nyingine. Karibu ukazidi kushiriki pamoja nasi, ujifunze namna ya kuisoma Biblia yako kupitia kipindi hichi cha lesoni juma hili. Bwana akubariki na kukutunza, akulinde hata tutakapokutana katika robo inayofuata, na tutakapoanza tena kipindi hiki katika siku ya Jumamosi mchana na Jumapili, hakika ya kuwa tutakuwa tumeanza robo nyingine. Tamani kushiriki pamoja nasi. Ulikuwa na Brian katika robo hii nzima. Sidhani kama kuna siku aliwahi kukosa. I'm really not sure. Ulikuwa na mimi japo kuna siku sikuwepo. Ulikuwa na ndugu Julius, lakini pia ulikuwa na Dada Gwantwa. Tutaendelea kuwepo na wageni wengine wengi. Tamani kuendelea kushiriki na kujifunza pamoja nasi. Basi Julius, tupatie ombi la mwisho.
Asante. Baba, asante kwa kuwa pamoja nasi katika somo hili la pambano kuu. Tafadhali tusaidie katika pambano tunapochagua hapa na pale, tukuchague wewe siku zote. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.